Bana, nikushukuru pia kwa mara nyingine kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako, lakini shukrani pia kwa wewe unaendelea kushare stories zetu sehemu tofauti tofauti. Hii ni nyingine tena ndani ya BM Mbasha TV, na hapa ndo kitovu pekee cha kuweza kupata taarifa na habari kemkem za burudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii inakuja baada ya wasanii wetu hapa Tanzania kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia na wengine kufanya vizuri zaidi, nafikiri mpaka ikafikia pia wengi wao kuweza kufungiwa. Leo bana, tutazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa. Itakumbuka bana, kwa siku ya jana BASATA bana wametangaza kwa upande wa Zanzibar, wameamua kutangaza kumfungia msanii kutoka lebo ya WCB ambayo ipo chini ya Nasibu Abdul, namzungumzia Diamond Platnumz, hapa ni Zuchu, baada bana ya kuweza kufanya tamasha lake kule Zanzibar, tamasha ambalo liliweza kuchombezwa na vitu vingi sana pamoja na kuombwa msamaha na nini. Sasa baada ya lile tamasha kuweza kufanyika bana Zanzibar, walisema kwamba kutokana na maadili yao na nini, nilionekana kwamba Zuchu alivunja maadili, alikiuka maadili ya Wazanzibari, hivyo kuweza kufungiwa kwa miezi 6, lakini pia kuweza kupigwa faini ya shilingi milioni 1. Lakini leo Zuchu ametoka BASATA kule alivyoenda, ameenda kuomba msamaha na mambo mengine yameweza kukaa sawa. Kwa hiyo kitu ambacho tunakisubiria kuona ni kitu gani ambacho ni majibu gani ambayo yatatoka, ila kwa faini tayari ameshalipa. Wengi wanasemaga mapenzi na kazi huwa hayaendi. Sasa leo bana, kutoka kwa meneja wa lebo ya Konde Gang, namzungumzia Harmonize, kwa siku ya leo bana rasmi amefanikiwa bana kufikisha stream milioni 100 kwenye mtandao wa Audiomack. Hii imedhihirisha ukubwa wake, lakini pia hii imedhihirisha pia kazi zake zinavyokubalika, lakini mziki wake unavyoenda international. Kumbuka pia Audiomack ni wasanii wachache sana ambao kwa kwetu hapa nchini wamefanikiwa kufikisha jumla ya stream milioni 100, au unaweza ukasema watazamaji, au unaweza ukasema viewers milioni 100. Ni wachache sana ambao wanafanya hivi, lakini bana, hii tunasema pongezi na hongera nyingi sana kwa Harmonize. Kama unavyoona hapo rasmi bana amefikisha stream milioni 100 kwenye mtandao wake wa Audiomack. Lakini kumbuke kwamba wakati msanii kutoka 254 Kenya pale, hapa namzungumzia Otile Brown, alisema kwamba kwa Afrika Mashariki akijumuisha pia na Tanzania kwamba hakuna star yoyote yule ambaye anaweza bana kufika level za akina P Square na mambo mengine kama hayo. Lakini maswali mengi sana akawepo, wakasema kwamba mbona Diamond mwenyewe alishawahi kufanya vizuri zaidi na alishawahi kutazamwa zaidi sana zaidi ya akina P Square na watu wengine. Kipindi kile kundi la P Square walikuwa ni wa moto sana, lakini tunazidi kuona wasanii kutoka nchini Tanzania wanazidi kufanya vizuri zaidi, kama Harmonize kuweza kufikisha stream milioni 100 ni hatua ambayo ni kubwa, na mziki wetu unazidi kwenda mbali zaidi. Nikasema bana, why Otile aliweza kusema hivi na aliwaza nini mpaka akasema hivi, kama tunazidi kuona wasanii wetu hapa kwetu nchini wanazidi kufanya vizuri zaidi na nyimbo zao. Utakumbuka pia hata Harmonize na Ibra sasa hivi wanafanya vizuri zaidi na ngoma yao inakwenda kwa jina la Dharau. Sasa kama hiyo video pia ambayo umetoka kuitazama hapo awali, watu mbalimbali wamekuwa wakijirekodi wakiposti kwenye mitandao yao. Mwingine pia ambaye pia aliweza kujirekodi na kujiposti ni Wema Sepetu, naye pia aliweza kufanya hivyo kuashiria kwamba mziki wetu kila siku unakuwa na mziki wetu ambao unazidi kufanyika bana ni mziki ambao ni mzuri. Iweje sasa ndugu zetu kutoka hapa nyumbani, wanamuziki kutoka nyumbani kabisa, majirani zetu Kenya, wanadai kwamba East Africa hakuna mwanamuziki ambaye ni mkubwa ambaye anaweza akafanya vitu ambavyo ni vikubwa. Nikasema pia nikusogezee hii hapa uishi nayo kama ulikuwa hujui kwamba Harmonize bana rasmi amefikisha Stream milioni 100 kwenye mtandao wake wa Audiomack, lakini pia Zuchu na yeye kwa kupigwa bani. Sasa sijajua kama itakuwa kama ile ya Whozu na Mbosso walipofungiwa pamoja na Billnass walipofungiwa kwa miezi 6, lakini baada tu ya kutoa zile faini na nini, mwisho siku wakaja wakafunguliwa. Tusubiri tuone itakuwaje, lakini tutazidi kukufahamisha zaidi mambo ambayo yatazidi kuendelea. Mimi ni BM Mbasha, unaweza ukanicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha. Lakini don't forget, kama hujasubscribe channel yetu, hakikisha basi una subscribe, lakini pia kuendelea kushare stories zetu na habari zetu sehemu tofauti tofauti. Habari zote za mastaa unazipata hapa kwetu ndani.